Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almuizzu man ata'ahu wattaqah almudhillu man khalafa amrahu wa asah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi watazamaji wetu, karibuni tena katika kipindi chetu hiki cha tafsiri ya Qur'ani tukufu, kipindi kinachokujia ili kuweza kuyafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapenzi watazamaji, kama ilivyokuwa kawaida, kabla tujaendelea na kutafsiri maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatoa mapumziko kidogo mafupi ili kwa ajili ya maandalizi madogo, lakini pia tunamsikiliza shekhe akitusomea aya ambazo tutakazoweza kuzifafanua katika kipindi chetu. Tumkaribishe moja kwa moja, faliyatafadhal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Karibuni tena wapenzi watazamaji, baada ya kuwa tumesikiliza kisomo cha Qur'ani kikieleza aya ambazo tutakazokuja kuzitafsiri katika kipindi chetu hiki, tuingie moja kwa moja katika kuzungumzia sura yetu hii tuliyoianza inayoitwa Suratul Qalam. Na katika kipindi chetu hiki tutachukua sura mbili, tutamalizia sehemu za mwisho kabisa za Suratul Qalam, na moja kwa moja tutachukua baadhi ya sura katika baadhi ya aya katika Suratul Haqa. Na nikikumbushia tu tulipoishia katika kipindi kilichopita ni kwamba tulizungumzia mazingira ambayo yatakayokuwepo siku ya Kiyama baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafufua wa makafiri na kuwaamrisha wasujudu na hawataweza. Na katika hii swala tulizungumza katika kipindi kilichopita kwamba yauma yukshafu an saqin, siku ambayo muundi utafunuliwa kisha makafiri wataamrishwa wasujudu hawataweza. Ni kwamba imekuja katika hadithi kwamba atakayefunua ule muundi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yauma yukshafu an saqin ay yakshifu Allahu azza wa jalla saqahu, Mwenyezi Mungu atafunua mguu wake. Baada ya kufunua ule mguu wake, dilalatan ala shiddati al-amri, ikionyesha juu ya shida na shida ya siku hiyo ya Kiyama. Baada ya hapo imekuja hadithi kutoka kwa Bukhari radhiallahu ta'ala anhu wa ghairi na watu wengine, an Abi Sa'id, kutoka kwa Abi Sa'id qala, alisema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu, akisema yakshifu rabbuna, atafunua Mola wetu an saqihi, muundi wake, fayasjudu lahu kullu mu'minin, kila muumini baada ya kuona hivyo atamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muumini mwanaume na muumini mwanamke wote watamsujudia baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefunua ule mguu wake. Wayabqa man kana yasjudu fi dunya, na atabaki yule mtu ambaye aliyekuwa akisujudu duniani riaan, akijionyesha kwa watu, wasumhan, na kutaka kusikika kwa watu, yani alikuwa hafanyi ibada kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kisha fayadhhabu liyasjud, kisha ataenda mtu huyo ili amsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayaudu dhahrahu tabqan wahida, mgongo wake utasimama moja kwa moja imara, hautaweza kusujudu. Kwa hiyo hii itakuwa ni alama ya kwamba huyu mtu katika dunia alikuwa hamsujudii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu anasema yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Hii aya imetafsiriwa na hii hadithi sahihi ambayo ipo katika Sahih Bukhari na baadhi ya vitabu vingine vya hadithi kutoka kwa Abi Said kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafunua muundi wake, mguu wake, kisha waumini wote wanaume na wanawake wataenda watamwangukia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsujudia, isipokuwa yule mtu ambaye alikuwa akifanya ibada kwa ria hataweza kusujudu kwa sababu mgongo wake utasimama wima, hautaweza kukunjika. Na yule ambaye ni kafiri alikuwa hasujudu pia hataweza kusujudu siku hiyo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla, siku hiyo nyuso zao zitakuwa zimejaa unyonge na udhalili, na tarhaquhum dhilla, ambayo macho hayo yamefunikwa na udhalili. Dhalika tarhaquhum dhilla waqad kanu yud'auna ila sujudi hum salimun, ili hali wao wameshindwa kusujudu siku ile ya kiyama pindi watakapoambiwa wasujudu, kwa sababu walikuwa wakiomba wasujudu, wakilinganiwa wasujudu katika maisha yao ya kidunia, lakini wakati huo walikuwa wako salama na hawakuweza kusujudu. Kwa hiyo kitendo cha kushindwa kusujudu siku ya kiyama kinaonyesha kabisa kwamba wao walikuwa hawamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa anasema dhalilatu absarihim, macho yao watakuwa ni dhalili. Asema takhshahum dhilla, yamefunikwa na unyonge, wanadama na majuto. Waqad kanu, na walikuwa fi dunia, duniani, yutlabu minhum an yasjudu lillah, wakiomba wamsujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hum fi muafatin, na wakiwa katika afya nzuri, mimma hum fihi alyawm, tofauti na hali ambayo waliokuwa nayo watakayokuwa nayo siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa mtihani ili waweze kusujudu, lakini hawataweza kabisa kufanya hivyo. Na huu, ndugu zangu katika imani, ni hoja mbaya kwa mtu ambaye hajishughulishi au hataki kufanya ibada na kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema, asema fadharni waman yukadhibu bihadha alhadith, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, niachie mimi hao wote wanaokadhibisha Qur'ani hii, hao wote wanaokadhibisha Qur'ani hii. Fadharni waman yukadhibu bihadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutawachukua pole pole, tutawapa muda waendelee katika ukafiri, wazame katika ukafiri ili hali wao hawajui, mpaka siku tukija kuwakamata ndipo watakapojua kwamba tulichokuwa tukiwataka, tulichokuwa tukiwaamrisha ni ibada na sio kitu kingine. Watajua siku hiyo. Ai faturukuni, niache, ayuha rasul, ewe Mtume, waman yukadhibu bihadha alqurani, na yule kwa yule ambaye anayekadhibisha Qurani hii, almunazzalun alaik, iliyoshuka kwako, asema sanasuquhum ila aladhabi darajatan daraja, tutawapeleka katika adhabu polepole, min haithu la yaalamuna, bila wao kujua, anna dhalika makrun bihim wastidrajum, kwamba vile ni vitimbi vya Mwenyezi Mungu wanavyofanyiwa na kuwaadhibu au kuwavuta au kuwakamata polepole. Tunawapa muda tu, tunawapa muda. Na hii ndivyo anavyofanya Mwenyezi Mungu. Unaweza kuona mtu wa masia lakini ameneemeka duniani, Mwenyezi Mungu kampa muda tu, ipo siku atakuja kumvuta. Unaweza kumwona mtu ni duniani ni mushriki, lakini mambo yake mazuri. Usione kwamba yani kule kwa kuwa mambo yake ni mazuri kwamba ndio kile anachokifanya ni sawa. Ule ni uzi tu Mwenyezi Mungu anawapa waendelee kuzama katika maasi. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu aje kuwakamata. Na tunaomba Mwenyezi Mungu atupe akili na moyo wenye kuzingatia, asituweke katika watu hao, bali atunusuru na atupe uongofu na atupe taufiki ya kufuata haya ambayo ametuamrisha yeye Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba je, hivi ambavyo unavyolingania na kuwabainishia watu, lakini watu hawataki kufuata haya ambayo unayolingania, kulikoni? Kuna malipo yoyote unawaomba? Mwenyezi Mungu akasema am tasaluhum ajran fahum min maghramin muthqaluna, je, katika huu ulinganizi ambao unaowapa na kuwafundisha na kuwafikishia, unawaomba malipo yoyote wakupe ili ndio maana wanapata uzito wa kukufuata, au inakuwaje? Na katika hali ya mambo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam haombi malipo yoyote, haombi ujira kwamba kwa ile da'wa anayoifanya alipwe, la hasha.
Lakini Mwenyezi Mungu katumia hili kuonyesha kwamba ni jinsi gani walivyokuwa ni makaidi au makafiri. Kwa nini hawamfuati mtume na anawalingania, na wao hawatoi pesa wala ujira wa chochote, wakubali uongofu bure bila kutoa chochote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, am tasaluhum ajra, bwana, isije kuwa unaomba hela katika hili jambo ambalo unalowafikishia, katika hii dini unayowafikishia. Lakini fil waqi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anaomba chochote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya ndani yake kuna kama taslia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfurahisha, lakini pia ndani yake kuna ujumbe kwa hawa makafiri kwamba mnalinganiwa bila pesa, msije mkalaumu kitakachowakuta baadaye. Ndipo hapo Mwenyezi Mungu alipoambia kwamba am tasaluhum ajran, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam unawaomba malipo yoyote? Fahum min maghramin muthqalun, kwa sababu ya hii pesa au haya malipo unayowaomba ndio maana wanapata uzito wa kukufuata. Ha? Kisha Mwenyezi Mungu akasema am indahumul ghaib, Am indahumul ghaib fahum yaktubun, au wao wanajua ilmu ya ghaibi ambayo wameandika. Mwenyezi Mungu hapa anasema hapa katika tafsiri anasema ay hal tatlubu minhum ayuha nabii sallallahu alaihi wasallam thawaban, unawaomba malipo yoyote kutokana na dawa unawalingania? Am indahum ilmu lghaibi, au wao wanajua ilmu ya ghaibu iliyofichikana hawa makafiri. Fahum yaktubuna, wao wanaiandika ma yahlu lahum min alhujaj allati yuhajunaka biha, yani wao yani Mwenyezi Mungu anauliza au wao hawa makafiri wana ilmu ya ghaibu ambayo wanaandika zile hoja ambazo wanakujibu wewe Mtume swalla salama ili kupinga kile ambacho unachokifundisha. Yani bimaana kwamba kuna yoyote ambaye anayekuja kuambia kwamba hiki unachokifundisha ni makosa? Maana yake ukiangalia ni kwamba hawana yoyote, ni inadi tu ambao waliokuwa nayo makafiri ya kutoka kuikubali haki na kuifuata. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, akasema fasbir lihukmi rabbika, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii taslia na kumkumbusha mambo ambayo yaliyopita na mitume waliopita, shida waliozipata. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume wake kwamba fasbir lihukmi rabbika, wala usipate tabu. Haya yote mimi najua hawana, wewe huwaombi pesa, huwaombi malipo ya aina yoyote, mimi ninajua. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia mimi najua kwamba hawana yoyote ambaye anayewapa ilmu ya ghaibu kwamba hiki unachokilingania sio sahihi. Ni wanakataa kukufuata tu kwa sababu ya inadi. Sasa bwana, wewe endelea kufanya dawa. Yani Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe endelea kufanya dawa, endelea kulingania, wala usipate tabu, wala usikatike, yani usivunjike moyo katika kulingania. Endelea kuwafundisha haki, endelea kuwafundisha dini, endelea kuwafikishia wahi ambao tunakushushia. Lakini jambo la msingi, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamwambia fasbir lihukmi rabbika, fanya subra kwa hukumu ambayo ni ya Mola wako aliyokupa. Wala takun kasahibil hut, tahadhari bwana ukakimbia, tahadhari usikimbie kama alivyokimbia Nabiyullah Yunus sahibul huti. Yani sahibul huti ni nabii ambaye aliyemezwa na samaki mkubwa, nyangumi lilimmeza Nabiyullah Yunus kwa sababu alikimbia watu wake katika dawa. Sasa Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahadhari bwana, pamoja na vitimbi unavyovipata, dhiki unazozipata, shida unazozipata, usiwe kama yule bwana yule Nabiullah Yunus aliyemezwa na samaki. Ukikimbia utakuja kupatwa na mtihani. Kwa hiyo hali unayoipata ya vizingiti na matatizo katika dawa, siki katika haki, endelea kulingania. Na hii ndugu zangu katika imani ni ujumbe mzuri kwa maduati. Usije kusema sipati hela, sipati mshahara, sipati nini, sipati nini. Wallahi, ukiwa kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu atakuletea mshahara mahala usipotarajia. Ukiwa kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango ya neema na riziki ambayo itakuwezesha kufanya dawa. Bora tu kitu cha msingi uwe kwa ajili ya Allah, uwe kwa ajili ya la ilaha illa Allah, uitumikie la ilaha illa Allah, uwe tayari kwa lolote kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakunusuru. Atakunusuru. Yani subhanallah, hakuna mtu aliyefanya dawa akafanya dawa kwa ajili ya Allah, akalingania dini yake, akasimamia dini yake, akawafundisha watu dini, akadhalilika katika maisha yake kama ana ikhlasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna.
Bali tunawaona wanaodhalilika, baadhi ya maustadhi wanadhalilika kwa sababu wapo kwa ajili ya pesa. Wengine wanakamatwa ugoni na wake za watu, wengine wana sifa za uzinifu, wengine wameingia katika ushirikina, wengine wameingia. Sasa ukishaingia katika ushirikina ushapata laana ya Mwenyezi Mungu, Mungu ashakulaani. Sasa riziki zako wewe zipite wapi? Upewe pesa na nani? Na wewe ni mganga wa kienyeji, wewe unapiga fereki, unafanya kila unachokifanya utakiona ni kigumu. Lakini ndugu zangu katika imani, wallahi wa billahi, ukiwa kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakunusuru kama alivyowanusuru waja wake, mitume wake watukufu. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vitimbi hivyo unavyovipata, fasbir, fanya subra. Kwa sababu subira, ndugu zangu katika imani, ndio msingi wa kila jambo. Yaani wewe huwezi kuendelea kama subira huna, huwezi kuishi maisha ya ndoa kama subira huna, huwezi kufanya kazi ya mtu kama subira huna, huwezi kufanya dawa kama subira hauna. Maisha yote, mzunguko wote wa Uislamu umezunguka katika subra. Angalia katika suratul Asr, Mwenyezi Mungu anasema wal asr innal insana la fi khusr, watu wote wako katika hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, watawasau bil haqi, wakahusiana katika mambo ya haki, watawasau bisabr, wakahusiana kufanya subra. Wengi jamani hatuna subra. Jamani, tuvumilie katika dawa, tuvumilie katika kuzilingania familia zetu, tuvumilie katika kulingania wafanyakazi wetu, tuvumilie katika kulingania kila sehemu ulipo. Hakikisha upo kwa ajili ya Allah. Mungu anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Nani mwenye kauli nzuri kulikoni yule ambaye anayelingania dawa kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo ikhlas inatakiwa katika dawa ili tuweze kufika mbele, ili mambo yaweze kufunguka. Kwa hiyo subra ni muhimu. Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake fasbir lihukmi rabbika, subiri kwa hukumu ya Mola wako. Wala takun kasahibi lhuti, usiwe kama yule bwana ambaye aliyemezwa na samaki ambaye ni mtume wake Nabiullahi Nuh Yunus alayhi salam. Idh nada wa huwa makdhum, pindi alipoomba dua akiwa tayari amemezwa na yule samaki. Laula an tadarakahu ni'matu min rabbih, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kisa chake ni kirefu, lakini si mahala pake, inshallah tukifikia wakati wa kumzungumzia. Asema laula an tadarakahu ni'matu min rabbi, laiti kama neema za Mola wake zisingemkuta, neema za Mola wake zisingemshukia, lanubidha bilarai wa huwa madhmumun. Sawa, laula an tadarakahu ni'matu min rabbi, asema lanubidha bilarai wa huwa madhmum, yani angeangamia, sawa, angeangamia katika lile tumbo la samaki akiwa amekasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Laula anna rahmatallahi adrakathu, laiti kama rehma za Mwenyezi Mungu zilimfikia, lanabidhahu alhutu ila ardhin khala, yani samaki angemtema katika ardhi isiyokuwa na kitu, wa huwa malumun, akiwa amelaumiwa. Lakini Mwenyezi Mungu kwa rehma yake alimpeleka yule samaki akamtema katika sehemu, alafu sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu stahiki yake yeye, akamuoteshea mti wa kumfunika mpaka mwili wake ukawa sawa, baadaye ndio akawa anaweza kufanya mambo yake. Subhanallah, Mwenyezi Mungu ana neema kubwa. Kwa hiyo laiti kama neema za Mwenyezi Mungu zisingemfikia Nabiullahi Yunus, basi samaki huyu angemtema popote na inawezekana angepata madhara, lakini Mwenyezi Mungu akamhurumia, akampeleka samaki mpaka sehemu stahiki, akamtemea hapo, kisha Mwenyezi Mungu akamwandalia mazingira, akawa salama Nabiullahi Yunus, akarudi katika kufanya dawa. Fashtabahu rabbuhu fajalahu min salihin, Mwenyezi Mungu akamchagua Nabiullahi Yunus na akamfanya kuwa ni katika watu wema. Ay fakhtarahu rabbuhu, Mwenyezi Mungu akamchagua. Fajalahu min ibadi salihin, Mwenyezi Mungu akamjalia kuwa ni katika waja wake wema. Kisha anasema wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Ay wa in yakadu alladhina kafaru, na wanakurubia wale ambao waliokufuru, waliomkufuru Mwenyezi Mungu, wakadhabu rusulahu, na wakadhabu rasulahu, na wakamkadhibisha mtume wake, la yasraunaka biabsarihim, wanatamani kukuua kutokana na vijicho vyao jinsi wanavyokuona ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min shiddati ihdadi nadhar ilaika, jinsi wanavyokuangalia kwa ukali wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema lima sami'u hadha alquran, lamma sami'u hadha alquran, pindi walipoisikia hii Qur'ani ukiisoma wamekasirika, wamenuna, kana kwamba hayo macho yao wanatamani macho wakikuangalia tu ufe. Allahu akbar. Lamma sami'u hadha alquran, waliposikia hii Qur'ani almunazzalu alayka, iliyoshuka kwako, wayaquluna, na badala yake sasa yote mwisho wa siku anasema ay ittiba'an liahwaihim, kwa kufuata matamanio yao, wa i'radha anil haqi, na kukanusha haki. Wanasema inna rasula, hakika mtume huyu, alladhi jaa bihi almajnun, kwamba huyu mtume amepatwa na uenda wazimu, si hali yake ya kawaida. Kisha akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama huwa illa dhikrun lilalamin, hii Qur'ani sio wenda wazimu, hii Qur'ani sio mashairi, hii Qur'ani sio maneno ya upuuzi, bali ni ukumbusho ambao umewaenea ulimwengu mzima. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akathibitisha vitimbi vya makafiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi cha kumwangalia sana mpaka kutamani kumdhuru kwa kutumia macho, lakini kisa ni wivu na hasadi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa Qur'ani. Lakini Mwenyezi Mungu akathibitisha kwamba Qur'ani ni utajo na ni ukumbusho ambao ni wa ulimwengu mzima. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie Qur'ani hii kuwa ni uponyo kwa maradhi yetu ya unafiki na uovu na maradhi ya kinafsi tuliokuwa nayo katika vifua vyetu. Ndugu zangu katika imani, hii ilikuwa ni tafsiri ya Suratul Qalam, na sasa tunaingia katika tafsiri ya aya chache ndani ya Suratul Haqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja hii sura, kaishusha kwa makusudio mbalimbali. Miongoni mwa makusudio hatmiyatu wuqu'i alqiyama, ni kueleza uhakika wa kutokea siku ya kiyama, yani siku ya kiyama kwamba ipo, wa taakidu lisidqi alqurani, na siku hiyo imetiwa mkazo na Qurani kwamba ni kweli siku hiyo itatokea. Pia miongoni mwa makusudio ya sura hii, waada lilmuminina, ni kuwaahidi waumini bilfarh, kwamba watakuwa na furaha siku ya kiyama, wa waidan, na ni makemeo makali lilmukadhibina, kwa wale wenye kukadhibisha siku hiyo ya kiyama na kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bilhasra, watakuwa na majuto. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuzungumza na kusema maneno yake matukufu, alhaqa malhaqa wama adraka malhaqa kadhaba thamudu wa adun bilqari'a. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kusema alhaqa, ay yadhkuru Allah sa'atul ba'thi allati tahiqu ala aljami, yani tukio na Mwenyezi Mungu ameanza kulitaja hili tukio kwamba ni saa ya kufufuliwa ambayo kila mmoja atapatwa na saa hiyo na atafufuliwa, yani qiyama. Alhaqa maana yake ni qiyama au siku ya kufufuliwa. Malhaqa ni kipi hicho qiyama? Ay thumma ya'dhumu al-amru bihadha as-suali ayu shay'in hiya alhaqa, ni kitu gani hichi kiyama? Mwenyezi Mungu pia akaendelea kuuliza, na mara nyingi hizi aya zikiwa kama hivi zinataka sisi tuchukue attention kwamba ni kipi kinachozungumzwa, kunatokea nini, lipi ambalo Mwenyezi Mungu anataka kuzungumza, kwa kukariri ibara mara mbili ili tuweze kuzingatia na kukaa mkao wa kusikiliza kile kitakachozungumzwa baadaye. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angalia akasema, wama adraka malhaqa, na kitu gani kitakachokujulisha kuhusu kiyama? Asema kadhabat thamudu qaumu Salih, watu wa Nabiyullah Salih ambao walikuwa wanajulikana kwa jina la Thamudi walikadhibisha siku ya kiyama, walikadhibisha siku ya kiyama. Waadun qaumu Hudi, na qaumu Adi ambao ndio walikuwa watu wa Nabiyullah Hud pia walikadhibisha kuhusu siku ya kiyama. Allati tuqri'u nnas, kiyama ambacho kitakachozishtua nyoyo za watu, tuqri'u nnasa min shiddat ahwaliha, kutokana na ukali na ugumu wa vitisho vya siku ya kiyama. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fa amma thamudu fauhliku bitaghiya. Ama Thamud tumesema ni watu ambao walikuwa wanamfuata, ni watu ambao Nabiyullah Saleh Ametumwa kwa watu wa Thamud. Kwa hiyo kadhaba, fa amma Thamud, ama Thamud faqad ahlakahumullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaangamiza biswaiha, kwa kuwateremshia ukelele, allati balaghat alghayatu fi shiddati walhaul, ambao ukelele ule ulikuwa ni mkali na ni mkubwa uliosababisha kuangamia kwao hawa watu ambao waliokuwa wakimfuata Nabiyullahi Saleh. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kuzungumza sema, wa amma adun, na ama hawa Adu. Adu ni watu ambao Nabiyullahi Hud alitumwa kwa Ad. Yani Ad ni watu ama Thamud. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema akasema, wa amma Ad, Ad ni qaumu Hud, yani ni watu ambao Hud alitumwa kwao. Hawa watu walifanywaje? Wa ama Adun fauhliku bisarsarin atiya, na ama Ad, watu wa Ad, wa ama Adun faqad ahlakahumullah, Mwenyezi Mungu aliwaangamiza birihin, kwa kuwatumia upepo mkali wenye mawe na vichangarawe, yani kimbunga kiufupi kikali ambacho ilikuwa ndio sababu ya kuangamia kwao. Sakharaha alaihim sab'a layalin, kimbunga hicho na upepo huo mkali uliwazunguka kwa muda wa siku saba. Ulidumu kwa muda wa siku saba. Wa thamaniyata ayamin husuman fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya. Mwenyezi Mungu anasema arsalaha Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu aliwatumia upepo huo muddati sab'i layalin, kwa muda wa siku saba, kwa usiku saba. Wa thamaniyata ayamin, na masiku manane, tufnihim an bikrat abihi, ambao ule upepo uliwaua moja kwa moja yani, na kuwaondoa, yani uliwaua moja kwa moja wale watu wa Hud. Kisha anasema fatara alqauma fi diyarihim, utaona watu katika majumba yao ambayo waliokuwa ndio wanaishi ndani yake, halka masru'in fil ard, ulikuwa ukiingia katika yale majumba unawaona wale watu wamedondoka na wameanguka na wote wakiwa wameshakufa. Kumbe Mwenyezi Mungu atunusuru katika hiyo hali, ndugu zangu katika imani. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema fahal tara lahum min baqiya, huoni kabisa yoyote ambaye aliyebaki katika hawa watu walioangamizwa. Ndugu zangu katika imani, kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza kutaja maangamio ya watu wa Ad na watu wa Thamud? Bila shaka kuna kitu ambacho kitaelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo. Kwa hiyo nikuhusie tu, usiwe mbali na televisheni yako, usiwe mbali na TV yako, tuwe pamoja ili tuendelee kuzungumza maneno ambayo yaliyokuja miongoni mwa faida tunazonufaika nazo katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Haqa. Miongoni mwa faida ni kwamba asabru khulqun mahmud, subira ni tabia njema. Mtu kuwa na subra ni tabia njema ambayo inapendeza kwa mtu na hasa kwa maduati na watu wengine. Tunatakiwa tusifike kwa sifa ya kuwa na subra. Faida nyingine, at-tauba tajubu ma qablaha, kwamba tauba unapotubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale madhambi yote yaliyokuwa nyuma yote yanaondoka kwa sababu umerejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hiya min asbabi istifai llahi lilabd, hiyo ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumchagua mja na kumweka mahala pazuri na kumuongoza. Pia miongoni mwa faida tanawuu ma yursilu Llahu ala al-kuffar, ni adhabu mbalimbali miongoni mwa adhabu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazituma kwa watu makafiri ambao waliomuasi Mwenyezi Mungu na kukataa kufuata sheria yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatanawu, anatuma adhabu mbalimbali kwa wale ambao wanaokadhibisha mitume wake na dini yake na kumfanyia uadui Allah Tabaraka wa Taala. Mpenzi mtazamaji, mpaka hapa tusimame na tuonane tena katika kipindi kitakachokuja. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.